Napenda kuishukuru madhabahu hii kwa ajili pia ya afya yangu na mambo ambayo nimekutana nao ndani ya mwaka huu. Naweza kusema ni mwaka kwenye kesi nikashinda, nikaingia kwenye ndoa. Baba alinitabiria, lakini yote hakika mimi naenda kufa. Mimi niache hapa hapa hospitali. Akasema haiwezekani. Nikamwambia mimi nabaki. Nimemaliza kuongea, yeye anajipanga na waliokuja, nikazidiwa ghafla, nikakata mpaka kauli. Wakanichukua wakanipeleka udini, ikabidi wawasiliane na daktari. Wakati wanawasiliana na daktari, moyoni namwambia Mungu nipe daktari aliye sahihi, maana majibu ya yule daktari sio mazuri. Baadaye kuna kijana huyo akasema, nimekumbuka kuna dokta mmoja yuko hapa anafanya kazi Muhimbili, tunaweza kumpigia akaja kumuona huyu sister. Akapigiwa yule daktari akasema yeye hawezi kuja kwa sababu ni usiku saa 5. Wakasema kwa hiyo kesho saa 2 atakuwa pale, ila waendelee kunipa drip hizo za kuzuia za maumivu pamoja na sindano wao wananichoma. Akasema sawa. Nikaomba tena usiku, baba aliniombea. Wakati baba ameniombea, kuna dawa nilikuwa nakunywa, hizi dawa za mitishamba kwa ajili ya kuyausha ule uvimbe. Basi baba alipomaliza tu kuniombea, nikaanza kutapika ile dawa kiwango kile kile nilichokunywa. Yaani dawa niliyotapika Jumatatu nilitapika, niliyokunywa nilitapika Jumanne, kile kile kipimo mpaka dawa niliyokunywa mpaka Alhamisi nilitapika zote kwa wakati tofauti. Baada ya kumaliza wakawa wamekuja. Asubuhi kumekucha, daktari akaja kuniangalia, akanishika tumbo, akasema huu ni uvimbe. Ulishawahi kufanya check up? Nikamwambia ndio, mara 3. Amesemaje? Nikamwambia amesema nina hernia. Akasema hii sio hernia. Hernia gani inakuwa kubwa kiasi hiki? Nikamwambia mimi sijui. Akasema sasa mama, si hatuna jinsi, sisi ni binadamu na mimi ni binadamu. Mkono huu sio wangu, ni Mungu ndo amenipa karama hii. Kwa hiyo niombee niende nikakufanyia upasuaji, kitakachoendelea tutajua, ila inabidi usaini kabisa. Ikishindikana tuangalie kama itakuwa ni saratani tukupeleke Ocean Road. Nikamwambia sawa. Nikamwambia Mungu nakataa saratani, nakataa kwa jina la Yesu. Tukaingia chumba cha upasuaji saa 5 hiyo. Dokta akaniingiza, wakawa wameomba, walivyoomba na wenyewe wakaniambia na mimi niombe. Nikaomba, nikamwambia Mungu najikabidhi mikononi mwako. Wakati huo baba alishanitamkia, nenda mwanangu, operation utafanyiwa salama na utatoka salama. Nikaambiwa sawa. Nilivyoenda mle nilijua ni theater, yani kama theater nyingine, maana nimepasuliwa hii ni operation ya 3 za uzazi 2 na hii ya uvimbe. Nilipofika nilikuta wameweka tu godoro chini, maana kwa hali niliyokuwa nao walisema siwezi kupanda juu, kwa hiyo ilibidi wanifanyie nikiwa chini. Wakasema wewe utalala hapa chini, sisi tutakufanyia operation hapa hapa. Nikamwambia sawa. Nilichomwa sindano kama 9 za ganzi, maana pressure yangu ilikuwa juu, hawezi kunichoma tena ile nanili nusu kaputi ya kuua. Wakasema kuna inaweza ikatokea nikapitiliza umuomo, kwa hiyo ni hatari. Kwa hiyo ikabidi wachome tumbo langu walizunguke. Lakini ninavyowaambia wapendwa, hakuna sindano iliyoshika ganzi hata moja. Nachanwa tumbo nasikia maumivu, natolewa ule uvimbe nasikia maumivu, maana niliingia saa 6 mpaka saa 9. Wanashona nasikia maumivu, namwambia daktari siwezi kuvumilia, ananiambia utavumilia tu. Amemaliza kutoa ule uvimbe, akaniambia pole sana, uvimbe ni huu, lakini baada ya kunionyesha aliniziba uso. Akaniambia uvimbe ni mkubwa sana, tusije tukakuonyesha tukazua mambo mengine. Kwa hiyo akaniambia tu huyu hapa, yani akanionyesha juu juu tu, afu mmoja akanifunika macho akautupia kwenye bakuli. Alivyomaliza akaniambia, dada, kwanza una Mungu. Kabla ya kunishona, tumbo lako la ndani lilishachanika, utumbo umetokeza, na huu utumbo tayari umeshabadilika rangi. Nikasema isi. Nikamwambia kwa hiyo tunafanyaje? Akasema niachie mimi, Mungu ni mwaminifu. Akampigia Dokta Muhimbili akamwambia haina shida. Wakaongea wao lugha zao, akamwambia sawa, haina neno. Huo utumbo alitaka ukate, akasema usiukate, huo hauna shida, uingize tu. Kwa hiyo akaangalia lile tundu akaanza kubonyeza ule utumbo. Sasa wakati wanaurudisha ule utumbo ndo nilizilai maumivu. Nimekuja kushtuka, namuuliza daktari bado, ananiambia bado kabisa, vumilia tu tukushone. Kwa hiyo nilishona kwa maumivu makali, nilivyomaliza ndo nikapigwa sindano. Cha ajabu baada ya kumaliza wananipiga sindano ile ya kuzuia maumivu, ndo pale nimeacha kusikia maumivu. Kwa kweli namshukuru Mungu. Nilivyotoka pale nilirudi nyumbani, baba alimtuma mtendakazi, alikuja pale, mama pale alikuja kuniombea. Baada ya kuniombea akawa amerudi. Usiku wake nikaota majeneza 4 ambao alikuja dada kuniombea kukataa roho ya mauti. Nikaota majeneza 4. Yale majeneza yanaletwa na mama mmoja ambaye namfahamu kabisa. Anasema kabisa, afu pembeni kuna mhubiri. Ananiambia hao walokufa ni wajawazito.
Na hii ambulance ina maiti kweli, anafungua hivi naona maiti mbili, ananing'ang'aniza nikashike maiti ya mtoto. Nikamwambia hapana. Pale wakati tunabishana mimi nikachoropoka nikakimbia. Usiku huo nikashtuka. Mume wangu alikuwa hapo hospitali, nikamwambia nimeota ndoto mbaya, akaniambia wewe kemea tu, ni imani na nini, ni wasiwasi. Nikamwambia sawa, nikawa nimeomba nikalala. Asubuhi kulivyokucha daktari akanikagua kidonda, akaniambia kidonda kinaendelea vizuri, unaweza kuruhusiwa kurudi nyumbani. Nikarudi nyumbani, nikawa nimefika pale tumeomba, nikaomba baadhi ya majirani ambao wanaomba, wakaja wakaniombea ndani kwangu, nikalala. Nilipolala usiku wake sasa, kwenye mida ya saa 6 inaelekea saa 7 nadhani baba nilimpigia simu. Nikaota wanawake wawili wamekuja. Mmoja amesimama kwenye kabati kabisa kule. Namuona lakini namuona nyuma huko. Wote wawili wanang'ang'anizana. Mmoja anamwambia mshike, mwingine anamwambia ana moto huo. Mshike ana moto. Nasikia hivi nabishana nao, si uje unishike. Una moto wewe. Yaani tunaongea kabisa hivi. Sio kwamba nimelala, lakini nguvu za kunyanyuka kwenda kusema sina. Nikamwita mume wangu alikuwa chumbani amelala. Baadaye nikajikongoja. Nikaenda chumbani nikamwamsha, bwana hebu sikia. Mimi kuna moja mbili tatu. Akasema endelea kuomba. Baba si amekuombea wewe kalala, alikuwa tuna amani. Nikamwambia haya, nikawa nimelala. Asubuhi yake siku ya tatu nataka ninyanyuke niende zoezi, nikasikia mguu umegoma. Nikasema mguu umekataa kabisa. Akasema jitahidi. Nikampigia daktari akasema endelea kula mazoezi. Nimekula mazoezi kama kipande kifupi kama hatua 10 hivi. Narudi ndani nasimama hivi naona usaha unavuja kutoka kwenye kidonda mpaka kwenye mguu. Nikamwambia Mungu ni nini hiki? Bandeji imeshaloa upande. Nikamwambia Mungu ni nini hiki? Nikachukua mafuta ya baba hapa nikabandua lile bandeji. Wenzangu waliokuwepo mle wananiugusa wakakimbia. Nikamwambia nyie tokeni. Nikabandua lile bandeji nikaona kidonda haisemezeki. Kinatoa kabisa harufu. Nikachukua yale mafuta, nikachukua ile pamba, nikachovya yale mafuta ya baba nikapaka kwenye kile kidonda changu. Nikasema nakausha hichi kidonda kama kweli haya mafuta Mungu ameachilia upako Mungu kwenye mafuta, nataka kidonda changu kikauke. Nikapaka. Nilipopaka nikatulia. Nikaona maumivu yameanza kupungua hivi. Nikachukua yale mafuta ya Apostle nikapaka kwenye kidonda. Usiku wake kwenye asubuhi yake.
Taifa la Mungu, are you ready? Hakika Mungu amekisikia kilio chako. Sasa mahali pa majibu ya matatizo yako pamepatikana. Kwa unabii wa uhakika, uponyaji, ukombozi, ishara, miujiza ya papo kwa papo, kwa maombi na maombezi ya watu wa dini na madhehebu yote, ni kwa Yesu Kristo ndani ya kanisa la Prophetic Breakthrough Service. Hii ni ibada ya upenyo, ibada ya kinabii pale Majohe kwa Baba Isa kupitia mtume na nabii anayeshangaza wengi kwa namna Mungu anavyomtumia Apostle PKE. Ni maombi na maombezi ya kinabii Jumaa hii saa 10 hadi saa 1 jioni. Jumapili ni ibada kubwa ya unabii na ukombozi kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 7:30 mchana na kisha saa 10 jioni hadi saa 1 jioni. Lakini siku ya Jumatano ni saa 10 jioni hadi saa 1 jioni, bila kusahau kila siku ya ibada saa 8 mchana hadi saa 10 jioni. Mtumishi wa Mungu Apostle PKE atakutana na mtu mmoja mmoja, pamoja na siku ya Jumamosi saa 5 asubuhi hadi saa 1 jioni. Huduma hii inapatikana Gongo la Mboto Majohe kwa Baba Isa, na namna ya kufika, fika Gongo la Mboto mwisho, mbele kidogo kuna njia ya chuo cha Kampala, kuna bajaji inayoelekea kwa Baba Isa, panda kisha shuka mwisho, utakuwa umefika. Tunatazamana na uwanja wa mpira wa shule ya Uamuzi, na hapo utaona pameandikwa nje Prophetic Breakthrough Service Apostle PKE. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713 075013 na 0766 78 0580, na unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu Deliverance TV Tanzania, na usisahau kusubscribe. Kumbuka, hakuna ubaguzi wa dini wala dhehebu, na hii ni ibada ya upenyo wa kinabii. Wote mnakaribishwa. Fire!